Francis Ogolla hakusita kuelezea kugadhabishwa kwake namna wanablogu walisambaza mitandaoni kifo cha babake kilichowahusisha pia maafisa wengine wa kijeshi waliofariki kufuatia ajali ya ndege ya kijeshi walimokuwa wakisafiria. Akizungumza katika mazishi ya Jenerali Ogolla kwenye kijiji cha Ng'iya, hafla iliyohudhuriwa na Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua miongoni mwa viongozi wengine wakuu serikalini, Rabuku alionekana mwenye hamaki akielezea kukerwa kwake na baadhi ya mablogu, akisema walikosa utu kwa namna walivyotumia mitandao ya kijamii kusambaza ujumbe wa kifo cha wanajeshi hao akiwemo babake.
So Your Excellency, once again, thank you very much. Na watu wache kusema hizo maneno zao ati oh, he did this, this. These guys were friends in State House. Nyinyi hamjai kwenda huko. Mimi mzee ndo alikuwa ananiambia anapenda president sana. They were good friends. So hiyo maneno from today, unless you're quoting me, mwachane nayo. Na kwanza hiyo bloggers always posting those things. Let me just say, Your Excellency, when my mom called me and told me your dad has gone down in a helicopter crash, they are very useless bloggers. You're so quick to post pictures. I've been told by my mother my father's gone down. 10 minutes later, I'm seeing a helicopter burning. What does that mean? Of course he's dead. And people are so insensitive. So you broke the news. Umepewa EGH for breaking the news that the general is dead. Let us be sensitive. Tafadhali, bloggers, watu ya media, mwambie wa bloggers waache mchezo. I'd mention them by name. Lakini hiyo tabia hapana.
Na viongozi